Kutokana na kauli mbalimbali za mashabiki wa muziki, sana sana muziki wa Bongo Flava, unakuta kuna mashabiki wa Diamond Platnumz, kuna mashabiki wa Rayvanny, kuna mashabiki wa King Kiba au Alikiba, kuna mashabiki wa Konde Boy. Sasa kila mtu ambaye anatoka katika lebo fulani anaachana nayo katika mkataba, huwa tunafikiri kwamba hawezi kufanya kolabo yoyote ile au ushirikiano yoyote ule katika muziki. Sasa hichi kitu kimekuwa tofauti kubwa sana kwa Rayvanny ambaye ametoka katika lebo ya WCB na kutengeneza lebo yake binafsi. Na sasa utofauti wao wamezidi kuweka pembeni na kuweka nyimbo mpya na kutengeneza nyimbo mpya na kushirikiana tena upya. Katika nyimbo hiyo ambayo inaitwa Nitongoze imefanya vizuri sana na kupata watazamaji wengi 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 sana. Kwa hiyo tunajua kabisa mienendo hii ya muziki inakuwa na picha fulani. Kwa hiyo hapa picha hii inatufundisha vingi sana kwamba hakuna ubaya, hakuna ubaya kati ya Mondi na Rayvanny. Ushirikiano bado upo bado unazidi kuendelea, unazidi kuendelea. Kama kungekuwa na ubaya, hii nyimbo isingetoka wala isingefanyika vyovyote vile. Haya maneno haya yanaweza kutokana hata wewe mtazamaji ukaanza kuangalia utofauti wao wameweka pembeni.